Mi naitwa Engineer Dr. Befrina Igulu, ni mratibu wa mradi kutoka Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira, na mradi wetu kwa ujumla unaitwa Environmental Health Pollution Management Project, lakini ni mradi ambao unalenga kudhibiti matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo mradi huu uko tuseme tunaufanya katika mikoa 7 na umeshafanya kazi kadhaa, lakini kikubwa ambacho naweza nikasema mpaka sasa hivi tumeshatafiti pia kuona madhara yako kiasi gani kwenye jamii zetu za wachimbaji. Kwa hiyo tulifanya utafiti na wenzetu wa Wizara ya Afya, tukajaribu kupita kwenye maeneo ya wachimbaji na kuangalia kiwango ambacho watu wameathirika na madhara ya zebaki. Na ninachoweza kusema kwamba tunakuta kwamba zaidi ya asilimia 15, tuseme chini ya asilimia 15, sio zaidi, ya watu ambao tulichukua vipimo tuliona kwamba vipimo vinazidi kile kiwango ambacho ni kimewekwa na Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo utaona kwamba tayari madhara yapo na yanaathiri zaidi watu ambao moja kwa moja wanashughulika na uchimbaji mdogo. Sasa kimsingi, yani afya ni kitu cha mwisho, lakini kitu cha kwanza kinachoanza kuathirika ni mazingira. Kwa maana kwamba utakuta kwa zebaki yenyewe tunasema kwa uhalisia wake ni kitu ambacho kinabebwa kutoka hali moja kwenda kitu nyingine. Kwa hiyo inavyoingia tu kwenye udongo inaanza inabebwa na mimea, inabebwa na viumbe hai, na ndivyo inavyoenda mpaka inafika kwenye mifumo yetu ya ekolojia, na mifumo inaweza kuathirika, ndio hata inavyokuja kumfikia mtu mwenyewe tunaanza sasa kuona madhara yake. Matumizi ya zebaki kwa ujumla pia tumefanya tukaona kwamba kiwango kikubwa, nilisema kwamba tuna tani za tulifanya 2020 tukaona kwamba tani 13 mpaka 23 zilikuwa zinatumika kwa mwaka, lakini 22 tena tumefanya tena tathmini tukaona matumizi yameongezeka. Sasa hivi tuna tani 18 mpaka 27. Kwa hiyo hii inachangiwa na vitu vingi, kwamba mojawapo pia utaona kwamba hapa katikati kiwango cha uchimbaji kimeongezeka kingi sana cha wachimbaji wadogo, lakini pia wachimbaji hao bado ni wale ambao wanatumia nini, zebaki.
Athari za zebaki kwa wachimbaji wadogo kwenye sekta kwa masuala ya afya huwezi kuziona moja kwa moja mpaka ufanye utafiti. Tuna utafiti tumefanya mwaka jana kuhusiana na athari za zebaki kwa wachimbaji wadogo kwenye migodi minne ya Mgusu, alafu Mara, Singida na Chunya. Utafiti huu unaonyesha bado changamoto ya zebaki kwa wachimbaji wadogo kwenye miili yao, vimelea vya mercury vinaonekana. Kwa hiyo athari za moja kwa moja huwezi kuziona, labda viashiria vya athari za mercury unaweza kuviona kwa watumiaji wa hizi zebaki kwenye uchimbaji mdogo mdogo wa dhahabu. Kwa mfano mdomo kusikia kama unatafuna chuma hivi ni athari mojawapo ya matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo. Lakini uwezo uoni hafifu kwa baadhi ya watu unaweza kuchangiwa pia na matumizi ya zebaki. Hauwezi kuwa moja kwa moja, lakini uitazame kwa kuianisha mazingira ya uchimbaji mdogo mdogo lakini na matumizi ya zebaki. Athari nyingine zinaweza kutokea watu kuangusha mimba, kutoa mimba kuporomoka, eh? Lakini watoto kuzaliwa na uwezo mdogo wa kiakili na athari za namna hiyo. Kwa hiyo hizo unaweza kuzungumza kama athari ambazo unaweza kuziona, lakini lazima uwe makini ya kutofautisha athari hizo na mazingira mengine. Kwa mfano unapozungumzia kwamba labda udumavu, uwezo wa kiakili, haiwezi kuwa moja kwa moja matumizi ya zebaki, inaweza kuwa lishe duni au mazingira ya mtoto na makuzi na vitu vingine. Kwa hiyo lazima uweze kuweka utafiti wa kisayansi juu ya afya na mienendo ya watoto wakati kwenye mazingira ya uchimbaji mdogo.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene.
A. Aji. Li. Nia. Ya.
Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 413663 au 0743 888 181 na 0713 413 663.
Tia. 7.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.